Niwaombe sana muwaunge mkono, muwaunge mkono ili waweze kupata maendeleo ambayo mmekuwa mnayataka kwa kipindi chote. Mimi katika wizara yetu ya maji niendelee kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu sisi kama viongozi tunatoa tu maelekezo, lakini ambaye anayetupatia fedha juu ya utekelezaji wa miradi hii ya maji leo mnaoshangilia ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mpigieni makofi mengi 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 sana. Na kwa nini? Kwa sababu yeye ni mama, anajua kilio kikubwa ambacho kinawatesa wakina mama ni maji. Mimi nikiwa kama waziri wa maji, Mheshimiwa Rais aliniita ofisini mwake akaniambia kipindi cha kampeni wamepita maeneo yote, kilio kikubwa ni maji. Akaniambia kuna ucheleweshaji wa utekelezaji wa miradi ya maji, lakini wakati mwingine baadhi ya fedha zinafujwa. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, mimi Juma Aweso hiyo kazi naiweza na wala haijanishinda. Lakini alipokuja bungeni alienda mbali zaidi, akaniambia Mheshimiwa Aweso, mimi ni mama na Watanzania wanataka maji, ukinizingua tutazinguana, biashara imefanyaje? Imekwisha. Nataka niwaambie wananchi wa Rorya, mimi Juma Aweso sipo tayari kumzingua rais wangu, na ndio maana tulipotoa maelekezo ya siku 30 maji yaje hapa Rorya, ndugu zetu wametumia siku 21 MWAUWASA. Piga makofi mengi sana kwa MUWASA. Ndugu zangu wakurugenzi wa MUWASA na wananchi wa Rorya na Shirati yake, ukimwona kobe juu ya mti amepandishwa hapandi mwenyewe. Ukiona maji Shirati yameingia kwa wakati, ni kazi kubwa iliyofanywa na mamlaka. Umeweza kuniheshimisha. Moja, tulikuwa na miradi kichefuchefu ambayo utekelezaji wake ulikuwa ni mgumu. La kwanza, mradi wa kwanza ni mgumu, mradi kila mtu ambaye anautekeleza unamshinda. Vimeenda vidume kweli kweli, vimeshindwa. Lakini huyu mama nilipomwambia nenda kautekeleza ule mradi, kwake ulikuwa sio mgumu, ulikuwa biskuti. Piga makofi kwa ndugu yangu Joyce. Lakini tumempa miradi mingi. Leo tumekuja kumpa mradi huu wa Shirati, tulimpa siku 30, yeye amefanya kwa siku 21. Hivi nani kama Joyce? Ndugu zangu, ndugu zangu, leo nimekumbuka maneno ya rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akasema Wizara ya Maji anafanya mageuzi hususan ya kitendaji, na akanipa maelekezo mahususi mimi kama waziri wa maji kufanya utenguzi baadhi ya wataalamu ambao wanakwamisha utekelezaji wa miradi ya maji. Nilikaa kimya kwa muda mrefu, si kama silijui lile agizo. Nasema ukimwona kobe amenyamaza ujue anatunga sheria. Sasa leo ndio naanza uteuzi wangu rasmi hapa Shirati. Kuwa mnafiki, tumempa kazi ngumu, kila kazi tulompa ameweza kuikwamua. Mimi Juma Aweso, waziri wa maji, kwa mamlaka niliyopewa na kuaminiwa na rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan, ndugu yangu Joyce Msiru ninamteua kuwa mkurugenzi wa mamlaka za maji zote nchini ili kuhakikisha kwamba anapeleka maji katika taifa letu, kwa sababu hii kazi anaiweza na anatosha. Mpigieni makofi mengi sana. Nilisaini hapa hapa Rorya, wala hakuna wa kukubanabana. Wewe ndiye utakayekuwa mkurugenzi, wala usiogope. Mimi leo niliteuliwa kuwa naibu waziri wa maji, natoka shule sikuwahi kuwa hata monita, lakini nilitwishwa wizara kubwa. Wewe mwenzangu umefanya kazi kwenye mamlaka, twende tukachape kazi kuhakikisha Watanzania wanapata maji safi na salama, na Mwenyezi Mungu dada yangu atakusaidia. Mimi nipo, tutashirikiana. Leo Mama Nezifa Kanikimba alikuwa nafasi hiyo, leo ni naibu katibu mkuu, na wewe nenda kaifanye kazi na Mungu atakuinua zaidi na zaidi. Lingine nimefurahishwa sana, hii ndiyo sekta ambayo tunaitaka. Hatuwezi kuwa sekta kila kukicha tunalaumiwa. Kwaya ya Musoma Ya mamlaka maji safi na usafi wa mazingira ndio itakayokuwa kwaya Wizara ya Maji.
Sema